Majina naitwa Vitales Joel Kabonda, ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori Mweka kilichopo Kilimanjaro, Moshi, Tanzania. Kuna swali watu wanajiuliza, kwa nini watu wanaoenda kwenye hifadhi wanavaa nguo za kijani lakini pia na nguo za kaki? Majibu yake ni hivi. Hifadhi kwa mwaka inapita katika vipindi vikuu viwili, kipindi cha ukame na kipindi cha mvua kubwa. Kipindi cha mvua kubwa mazingira yanakuwa na kijani cha kutosha. Kwa hiyo kipindi cha mvua kubwa mazingira yanapokuwa na kijani, inabidi watu wavae nguo za kijani ili kutengeneza uwiano au ufanano na mazingira. Kwa kitaalamu tunaita camouflage. Hii inasaidia hata mnyama akimuona mtu hifadhini anaona ni mazingira yale yale ya kawaida aliyoyazoea kila siku. Lakini kipindi cha pili ni kipindi ambacho ni cha ukame, mazingira yote yanageuka kuwa mazingira ya kaki. Kwa hiyo hata unapowaona waongoza watalii wanapoenda hifadhini na magari yao pia vyote vinakuwa vya kaki, ili pia kutengeneza ufanano na uwiano na mazingira ambayo nilisema kitaalamu tunaita camouflage. Hata mnyama anapoona gari likiwa la kaki, anapomuona mwongoza watalii akiwa wa kaki, anajua ni mazingira yake yale yale ya siku zote ambayo ameyazoea. Hii inaondoa mnyama kuto kushtuka kwamba mazingira yamebadilika na vitu vigeni vimeingia katika mazingira yao na himaya zao. Na wote wanaofanya kazi katika hifadhi na wenyewe pia ni wahifadhi. Hata wale ambao wanafanya kazi ya kupeleka wageni kwenye hifadhi na wenyewe ni wahifadhi. Sisi kama chuo tunafundisha watu wanaoenda kufanya kazi kwenye hifadhi ambao na wenyewe pia ni wahifadhi. Kwa hiyo hata wanapoenda kule tunawafundisha namna ya kuvaa wakienda kule, kwamba na wenyewe wanatakiwa kuvaa kaki na kuvaa au green kwa ajili ya kutengeneza camouflage na mazingira. Tunafundisha program mbalimbali kuanzia certificate mpaka masters, na vigezo vyetu ni kwamba aliyemaliza form 4 awe angalau na ufaulu wa D4, lakini aliyemaliza form 6 awe angalau na ufaulu wa principal pass 2 ambazo ukijumlisha pointi zake zinafika 4. Sisi tumebobea sana katika uhifadhi, tuna zaidi ya miaka 60 tumefundisha wahifadhi mbalimbali ambao wanafanya kazi katika hifadhi zetu, na ndio maana unaona rasilimali zetu bado zinaendelea kuwepo, na sisi tuna kauli mbiu katika wizara yetu kwamba tumerithishwa tuwarithishe. Asante sana.